Kwenye kumbe kuna Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Kazana kwa sababu tumekula. Si ndio umekula jamani watu wa Mungu? Hawa watu tumekuja saa 5. Na bahati nzuri ili kanisa halina guarantee kwamba mwisho wa kuingia hapa ni saa ngapi. Mwingine afunue Luka sura ya 21 mstari wa 34 mpaka wa 36. Wakorintho sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Neno la Mungu linasema,
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10.
neno la Mungu linasema,
Luka 21 mstari wa 34 mpaka wa 36. Neno la Mungu linasema kwa Wakorintho,
lakini kama ilivyoandikwa,
lakini kama ilivyoandikwa,
mambo ambayo jicho halikuyaona wala
mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia
halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
wala kuingia katika moyo wa mwanadamu.
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Mambo haya ni Mungu aliwaandalia tu wampendao.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, na hata sasa unafunuliwa kwa Roho. Sema amina. Sema amina. Mungu aliwafunulia akina Paulo kwa Roho. Hata sasa mambo haya unafunuliwa kwa Roho. Sema fire. Hey.
Biblia inasema, maana Roho huchunguza yote,
Ehe. Maana Roho huchunguza yote,
hata mafumbo ya Mungu.
hata mafumbo ya Mungu. Amen. Barikiwa kabisa. Roho Mtakatifu ndiye anayechunguza mambo yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa nini? Kuhusu siku ile. Kimbia Luka 21 mstari wa 34 na 36.
21.
Twende Luka 21 34 na 36.
Tutasoma Luka 24:34 hadi 36.
Soma Luka 21 34 hadi 36.
Basi jiangalieni
Basi jiangalieni,
mioyo yenu isije ikalemewa na
mioyo yenu isije ikalemewa na ulevi.
ulevi na masumbufu ya maisha haya,
Aha. Na masumbufu ya maisha haya. Unaacha ibada unakwenda kwenye masumbufu ya maisha haya.
siku ile ikawajia ghafla,
Siku ile ikawaishia ghafla
kama mtego unasavyo.
kama mtego na savyo,
Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu
kwa kuwa ndivyo itakavyowaashiria watu wana wa dunia hii
wakaao juu ya uso wa dunia.
wakao juu ya uso wa dunia.
Basi kesheni ninyi kila wakati,
Basi kesheni nyinyi mkiwa kila wakati katika kuomba, katika kusoma neno, katika kuonyana, katika kufundishana, katika kukemeana. Kesheni kila wakati, maana siku ile inakuja tena haikawii. Wewe
kesheni kila wakati mkiomba,
kesheni kila wakati mkiomba,
ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayowatokea
ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayowatokea
mbele za Mwana wa Adamu.
na kusimama mbele za mwana wa nani? Wa Adamu. Pigia Yesu makofi. Anapozungumza kesheni kwa lugha ya Kiebrania, anamaanisha kwamba endeleeni kusimama katika neno lile lile mlilolisikia kwa Bwana kwa ajili ya siku ile. Hey. Kukesha maana yake ni kukaa tayari. Alipata wana wa Mungu. Wana wa Mungu mnalipata? Wana wa dunia hii wanakesha kwenye mambo yao. Lakini wana wa Mungu mnashauriwa kesheni kwa ajili ya siku ile, isije ikawatokea kama mtego. Isije ikawatokea kama nini? Isije ikatokea kama nini? Hey. Twende tusonge mbele. Tumetoka Luka hiyo. Ingia Luka 13 mstari wa 24 mpaka wa 25. Na mwingine afungue Mathayo 25 mstari wa kwanza tumalize hadi wa 10. Nafunga na kile ambacho nimekiandaa chapu. Halafu naanza kukubariki tu. Wewe ambaye unahitaji kubarikiwa. Pokea magari. Halo mbinguni, halo mbinguni. Nataka gari, nataka nyumba. Soma hiyo.
Luka 13:25.
Luka 13:25 mstari mpaka wa 20 ngapi? Mpaka wa 20 na Mpaka wa Luka 13 mstari wa 24 mpaka wa 25. Twende, let's go.
24 nasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba.
Yes. Sikiliza, jitahidini kuingia katika mlango ulio nini? Sema amina. Jitahidini kuingia katika mlango ulio nini?
Mwembamba.
Twende.
Kwa maana nawaambia ya kwamba
Kwa maana nawaambia ya kwamba huyu ni daktari. Ni daktari, ambapo leo kuna wasomi wengi wa dunia hii hawajui haya mambo, lakini huyu alikuwa ni msomi, anaitwa Dr. Luka. Anaandika haya maneno.
wengi watataka kuingia
Wengi watataka kuingia wasiweze.
wasiweze.
Kwa sababu gani? Huku anakaa mchumba, hawezi kuingia mlango ule. Huku analewa kidogo, kunywa kidogo, silewe, hawezi kuingia mlango ule. Maana mlango ule sio wa kuingia watu wanaolewa kwa konyagi. Mlango ule sio wa kuingia watu wanaokunywa shingwa. Mlango ule sio wa kuingia watu wanaotembea mabega yako hivi alafu suruali iko hapa kama amekunya. Mlango ule ni wa kuingia watu waliofunga mkanda kama mimi, wako tayari kwa ajili ya siku ile. Sema amina. Haleluya. Mlango ule hautaingiwa na mtu najisi. Yaani lile lango, sikiliza mwana wa Mungu, lile lango nafika tu hapa linafunguka, malaika wa uzima amekaa hapa na malaika wa Bwana yuko hapa. Kitabu kinafunguliwa chapu na haraka. Hey, matendo yako yote yanasomwa. Ghafla unamuona Mathayo yeye umekumbatiana naye siku ya kuamkia Jumamosi, kuamkia Jumapili, siku ya ibada, unamuona huyo Mathayo. Yeah, hiki ndio kimenikosesha kuingia mlango ule. Unaenda jehanamu unalalamika. Mlango ule sio wa kuingia watu walio wachafu. Kilicho kinyonge hakitaingia. Kilicho kinyonge hakitaingia. Kilicho kinyonge hakitaingia. Hakitaingia kinyonge. Mlango huu ni wa kuingia walio safi, waliojikana nafsi zao kwa ajili ya Bwana. Hao ndio wanaotakiwa, ambao majina yao yamo kwenye kitabu cha uzima. Haleluya! Mlango huu hauingiliki. Mlango huu hauwezi kwenda ukatoa rushwa. Mlango huu mpaka wakuu wa serikali watashangaa. Hakuna cha rushwa. Watapimwa wote, kila mmoja. Yaani sikirini ya mbinguni unapopokea rushwa inaona. Unapotoa rushwa inaona. Unapofanya hiki inaona. Kama leo dunia imeweka mitandao inaandika taarifa za kwako. Ukienda Facebook, taarifa za kwako za mwaka 2020 unazikuta Facebook. Nisikilize mwana wa Mungu, leo kuna taarifa kutoka mbinguni ambazo zinajazwa, zimejaa. Taarifa zote zimejaa. Taarifa ya kila mtu na maisha yake imejaa, iwe kwenye ardhi, taarifa yako imejaa. Taarifa yako imejaa. Kila mmoja aliyeko chini ya jua, taarifa zake ziko kwenye skrini ya Bwana. Taarifa zinaonekana. Biblia inasema dhambi yangu inatangulia. Daudi anaeleza, anasema Mungu, dhambi yangu imenitangulia wewe. Kuna watu kuna mpaka kanisani wanasaidia watu kutongoza. Nisaidie basi yule binti wa pale. Mtu anahenyeka anaanza kusaidia. Wote, wewe mzinzi na anayekusaidia na unayezini naye, wote furushi moja. Taarifa zote zinaandikwa. Yale unayoyafanya gizani yanaandikwa nuruni. Yale ambayo umeyahubiri gizani, Biblia inasema yatawekwa nuruni wazi. Na mimi nimeambiwa na Yesu kwamba watakalolizungumza gizani, wewe weka nuruni, weka wazi, ili kila mtu aone. Taarifa zake kila mmoja ziko huko. Jumapili Mathayo mtakatifu. Jumatatu niseme nisiseme? Sema. Jumapili mtakatifu Mathayo anasali sala yote ya Bikira Maria.
Sema na kusema, kichwani mwangu Yesu hayumo, akili hazimo, moyoni sina Yesu, ndivyo nilivyo. Mtakatifu nani? Mtakatifu nani? Mtakatifu Maria. Sio Maria Matias. Nchi yangu na ushoga, ponya nchi yangu na ulevi, ponya ndugu zangu Baba. Taarifa zako zinaenda, ndivyo CV yako inazidi kukua kule. Siku mwana wa Adamu amesimama, na ndivyo itakavyokuwa. Punga mkono namna hii wazinzi wote, maana siku hiyo hawataingia wazinzi wala walevi wanaokunywa kidogo. Siku ile mlango ule hawataukanyaga. Soma kitabu nilichokuambia.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, siku ile itakuwa ndio neema imefungwa wana wa Mungu. Hapo ndipo watu watayakumbuka maneno haya. Wewe chezea tu wokovu sasa hivi. Maana watu wanakujua una wapenzi wengi. Kule Shenda una mpenzi. Kwenye mgodi wa kule una mpenzi. Kanekele una mpenzi. Ambaye alinitokea mimi nikiwa mautini. Ndio maana sichezagi. Sina lafu kwake. Sichezagi lafu. Nikisema nyekundu ni nyekundu, nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe, njano ni njano. Kwa nini? Aliwahi kunitokea nikiwa katika hali ya kufa. Niko mahututi, watu walishakata tamaa. Ndugu zangu walishakata tamaa. Nimeugua takribani miezi miwili, ugonjwa haujulikani, mahospitali hauoni, kwa waganga nimetembea, kila mahali nimetembea, lakini mwisho wa mambo yote mwanaume akanitokea saa 12 inaelekea saa 1. Nyumba yangu yote giza limeingia chumbani. Alafu nikashangaa umeme umewaka chumba kizima. Vuu! Mwanaume akanitokea Yesu Kristo akaniambia, mwanangu, akaniambia niite Yesu kwa kuwa siku zote wewe wanikana, unitaki. Niite Yesu nikuokoe. Niko naelekea jehanamu ya moto saa hiyo, nalia na kuteseka. Jehanamu ya moto mimi nimeiona jehanamu hivi. Usione mtu anakata roho. Kama uliwahi kukaa na baba yako na mama yako na babu yako na ndugu yako yeyote akafa kwa kurusha miguu na kukata roho, anarusha miguu mpaka anakata na mavi, alafu anawaka kwa heri. Ujue yule anaogopa kula anakoenda ni kubaya. Kula anakoenda ni wapi? Ndio maana unapoona anarusha miguu, anakata moto, anarusha miguu, huyo hana Yesu. Hata kama alikuwa na Yesu alikudanganya. Ukiona mtu anakufa kwa kurusha miguu, mpaka wakati mwingine anajisaidia haja ndogo, alafu ndo anakufa. Mwingine anakufa na koroma. Mimi niliyeyashuhudia mambo haya na kushuhudia mbele za Mungu na mbele za malaika wake na Roho Mtakatifu akiweko hapa, niliyashuhudia watu wa namna hiyo inafunguliwa kwa jehanamu ya moto, alafu anaiona ndiko anavyokwenda, ndiko anakokwenda. Na malaika wa shetani anamwambia, wewe njia yako ni hii huku, njoo huku, kule patakatifu ulipakataaka ukiwa hai, huku ndio kwako. Wanaanza kumkamata, wanamkamata wale malaika wa kuzimu. Wanapomkamata umbebe, nafsi yake iondoke, atoke kwenye mwili, ndipo anarusha miguu, anakataa, siendi huko, siendi huko, siendi huko, siendi huko, siendi huko, ila naenda. Wanaendaga kubaya. Niamini ninayekwambia, wanaendaga kubaya, kwa sababu mimi niliwahi kuonja. Nilikuwa mtu mwenye dharau, hata wakiwa na ubiri namna hii namtukana mhubiri. Nilikuwa nimeshiba dharau ya hela, dharau. Maana nilikuwa na pesa, nilikuwa sitishiwi na mtu yeyote, nilikuwa sipendi walokole. Uniambia habari za Yesu, Yesu wokovu, wokovu. Yesu alinitokea akasema, wewe ndio nakubeba ili ukawe mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria Na Uyahudi ukawe mashahidi wangu. Na leo ni mashahidi. Ndio maana mimi ni mkali sana kanisani kwa watu wenye dhambi. Ukitenda dhambi mimi wewe sio rafiki yangu. Ni mkali sana. Kwa nini mimi ni mkali? Kwa sababu najua watu wanapokwenda. Nikicheza na shetani najua watu wanakowapeleka. Najua watu wanakowapeleka. Si vile najua. Acha huu wito tu wa kuipuka kama uyoka. Mimi sijaitwa wito huo. Kila mmoja na wito wake. Mimi nimeitwa wito wa mautini. Na ndio maana huwezi kuniambia habari za mganga wa kienyeji. Nimewatumikia na wajua. Nimewatumikia waganga na wajua. Huwezi kunidanganya huko. Ni maana nikiamua kupiga mganga wa kienyeji nampiga sawa sawa, kwa sababu nawajua njia zao. Sema amina. Sema amina. Yaani ilikuwa ni manusura niingie kwenye uchawi. Yesu angechelewa kuniokoa ningeingia kwenye uchawi. Ukianza kujua habari za uganga wa kienyeji utaingia tena kwenye uchawi. Lazima uingie, maana mganga wa kienyeji na mchawi ni mtu na sanji yake. Yaani mchawi anakuroga hapa, alafu anakuelekeza moyo wako kwa kupeleka kwa Magina. Alafu ameongea na Magina kwamba atakapokuja mlime 700,000. Za kwangu 350,000 na za kwako 350,000. Maana amevuna juzi juzi mpunga. Tandika kombola. Anakutandika kombola mchawi, alafu anakuelekeza moyo wako kwa Magina. Unaenda kwa Magina, mipunga yote unaiuza. Wanaambizana 700,000, ng'ombe 700,000. 700,000 na dawa nakupatia hii hapa. Nilifunga mimi, nakupa ufunguo huu hapa. Wachawi wanawapaka waganga ufunguo. Anakuloga, unaenda kule, alafu anampa ufunguo wa kukufungua alivyokuloga. Alafu unaponywa. Ukishaponywa unasema ah, naleba baba buhemba. Si nini nini? Yeah. Yaani kakula gete wakati unatafuta hela yako. Wamekuloga wanatafuta hela yako. Sasa umemaliza kupona, toa hela. Isembamise. Weka hapo. Ngapi? Wanaanza na wewe milioni. Milioni sina. Ngapi? 900,000. Sina. 8 sina. Mwisho 700,000. Unakimbia kuuza magunia. Ya mpunga yote unauza, unapeleka 700,000. 3.5 ya mganga wa kienyeji, 3.5 ya mchawi. Na ndio maana wachawi wanakulaga nyama kila siku. Wana maisha mazuri kwa sababu wana hela. Ndio maana tukiwa kwenye maombi ya kuwatandika wachawi usiwahurumie. Tandika mpaka watupe hela. Eh? Piga mpaka watupe hela. Kwa sababu wanaiba watu hela. Anakuloga, anakwambia unalogwa, alafu unapeleka pale hela. Wanagawana na mganga.